Peter akishamwekea Msafiri Haji. Wako chini, wachezaji wote wamelala. Mwamuzi Athumani Lazi naye amelala. Nyuki hii hatari sana kwenda kukimbia Ali Mtoni Sonso. Athumani Lazi anaamuru wachezaji wa timu zote mbili kutoka nje. Nyuki hao wameingia katika dimba la Uhuru. Yule mchezaji mmoja amelala pale chini wa Iringa United. Mchezaji wa Iringa aliyekuwa kwenye barabara zile za kukimbilia akiwa amelala golini, akiwa amelala katikati ya goli. Faruk Shikalo akiwa ananyosha mkono wake. Lakini upande wa benchi la Yanga unaweza kuangalia Rafael Daudi Loti, Paul Godfrey Boxer, jukwaa kuu kwa mashabiki wao kama kawa. Lakini ni tukio ambalo kwa kweli mshika kibendera naye amelala pale chini. Hatari sana hii. Mashabiki nao wakiwa wanajaribu kuangalia kile ambacho kimetokea hapa. Msafiri Haji ameuchuna kweli kweli pale chini, akiwa anaangalia kwa pozi kama wanakuja. Cleophas Hospital, mwisho Alfan Gasa Anko, line 2 ama line 1 kutoka kule Mtwara. Nani Saidi alikuwa amelala pale, na mashabiki wengine wakiwa wanajaribu kutoka kabisa, mchezo ukiwa umesimama kwa kile ambacho kinaendelea katika dimba la Uhuru. Watengeneza asali wale nyuki. Wachezaji wa Yanga wao sasa wakiwa wako sawa sawa, wakiwa wanapata maji, lakini pia wachezaji wa Iringa United wakaona kama jambo la kufurahisha, lakini hapana. Waamuzi nao wakiwa jambo kama ya michezo zikaona kama ni kituko, lakini ndo hali ya kawaida inapotokea, lazima mbinu mbadala zile. Wachezaji wa Iringa United sasa wamenyanyuka na wanakwenda kupata maji, wako katika benchi kule wakiwa wanapata mawili matatu. Mwamuzi Athumani Lazi. Sasa hali iko sawa katika dimba hili la Uhuru. Alamene Moro wakiwa wanaelezea kile ambacho amekutana nacho na wanapokuja ufanye nini, sababu mbinu sahihi ni kulala tu chini afu ukawa kimya. Waamuzi wote watatu, Athumani Lazi pamoja na linesman wake Hamdan Saidi line 1 pamoja na Alfan Isika kutoka Pwani, bila shaka wanakwenda kuamuru kuanza sasa kuendelea kandanda hii, au wanakwenda kujiridhisha imeanzia wapi hii shughuli. Mchezo bado ukiwa umesimama, hali inaonekana bado kama sio sahihi sana katika dimba hili la Uhuru. Wakati huo tayari Maweza pia akiwa anachukua nafasi yake. Mashabiki nao unaweza kuwaona kwa mbali nyuki wale wakiwa wanakimbia. Hey. Haya, Charles Boniface Mkwasa, Dismas Teni, benchi la Yanga. Bila shaka Ali Mtoni Sonso ndio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameathirika hivi na wale nyuki ambao walikuwa wameanza kuleta dhahma katika dimba. Huku nako watu wamelala tuli tulivu.
Akiwa anatoa Lamine Moro, kana mtaalamu sana wa kutengeneza asali au kwenda kupakua asali, kwenda kumtoa. Haya, huku wao shwari tu, mambo yanaenda. Nyuki hawakufika huku. Na wanasema siku zote unapokuwa na nyuki mkiwa mnakimbia ndio wanawafukuza, kama mnawaonyesha njia wapi waende. Hiyo ndio zama ambayo alikuwa amepambana nayo Ali Mtoni Sonso. Alishaona kwamba kulala kwake basi haiwezekani, lazima anyanyuke akimbie. Mashabiki sasa huku kwa upande huo unaonekana wamekaa sawa sawa. Mwamuzi Athumani Lazi wa jukwaa hili, huku mashabiki wao mambo yanakwenda vizuri, hakuna shida wala karaha ya nyuki wala asali, mambo yakiwa yanakwenda. Athumani Lazi akiwa anakwenda kuhakiki jambo, kwenda kuzungumza na Amdani kutoka kule Mtwara, line one wake wa line namba 1. Wachezaji wa timu zote mbili sasa wanarejea. Ali Mtoni naye anarejea, Ali Mtoni Sonso akiwa anaangalia mchezo uliposimama na tunakwenda kuanzia wapi. Waamuzi Athumani Lazi kwenda kudiscuss jambo na mwamuzi yule fourth official Ishaka Mwalile, yeye kutoka hapa Dar es Salaam. Na timu zote mbili sasa katika sura ya kuendeleza kabumbu hii. Huku nyuki hawajafika, hawezi kufika huku, nyuki hawajafika huku. Haya, tayari kabumbu imekushaanza namna hiyo mara baada ile ya dhahma ya dakika kadhaa kupita. Nyuki sio alikosea njia, alikuwa anakwenda wapi? Yanga bado akiwa na mabao matatu, Iringa United hawajapata.